Baada ya mwimbaji wa nyimbo za Singeli hapa nchini Dulla Makabila kuweza kuandika mtandaoni namna ambavyo ameshindwa kumove on kwa mke wake wa zamani Zaylissa ama Naira wa Jua Kali, ambaye Dulla Makabila alieleza mengi sana kwenye mtandao jinsi ambavyo ameshindwa kumove on na akitamani hata wangekuwa pamoja hivi sasa, kwani amejitahidi na kwa kadri anavyoweza, lakini imeshindikana. Sasa mpaka akahisi ya kwamba au labda kuna kitu aliwekewa ama nini kingine amwambie ili aweze kufanya na aweze kumove on. Kitu hicho kumbe hakikumfurahisha mwanadada huyu Zaylissa, ambaye alikuja naye mtandaoni akaandika mambo mengi sana kuhusiana na hilo. Leo niko naye na nimezungumza naye kwa njia ya simu, amefunguka zaidi, kaelezea jinsi ambavyo ex-husband wake huyu ambaye ameamua kumwandika mtandaoni. Lakini kabla sijakusikilizisha kile ambacho nimezungumza naye leo kwa njia ya simu, nataka nikusomee tu kile ambacho alimwambia Dulla Makabila before kupitia mtandao, ambapo aliandika: kwako Dulla Makabila, nafikiri nimekaa kimya for a while kwako licha ya yote uliokuwa ukiyatenda. Leo naomba niongee na wewe for good. Nafikiri sasa ifike mwisho na wewe kufanya unayofanya kwangu. Enough. Kama kuniimba, nafikiri umeshajaza album kunihusu. Naamini wewe ni msanii mzuri na una kipaji. Sio lazima utumie kiki, na hata ukiona ni sawa kufanya kiki, tafadhali zisiwe kunihusu tena. Nimechoka. Naomba uniache na amani yangu. NB, mimi ni mke wa mtu, so please uwe na heshima na ndoa yangu. Warning, sitaki kukusikia tena unaniongelea kwenye interview zako. Sitaki kuona unaniposti tena kwenye page zako za mitandao ya kijamii. Asante. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikiandika Zaylissa mtandaoni juu ya Dulla Makabila. Nimemtafuta Zaylissa na huyu hapa amefunguka kuhusiana na yeye kumkataa Dulla Makabila kumzungumzia. Maisha ya ndoa vipi, amembadilisha kwa namna gani? Kwa maana hiyo hataki tena mitandao, ataacha kuigiza. Hayo yote ni sehemu ya maswali ambayo nimemuuliza na Zaylissa anatiririka. Zaylissa, mzima?
Niko poa.
Una raha ndoa, umelala mpaka sasa hivi?
Mi nachelewa sana kuamka, nachelewa kulala.
Unakuwa usiku na shughuli mbalimbali eh?
Amna, sipatagi tu usingizi.
Okay, pole. Lakini watu wanaamini kwamba labda maybe kazi ya sanaa au ndoa imekubana ndo maana.
Hapana, hamna kitu kama hicho, yes.
Lakini vipi ndoa yako toka umeingia kwenye ndoa mpya, maisha yakoje?
Nashukuru Mungu, maisha mazuri. Yes, nashukuru Mungu.
Hujataka shemeji yetu kumweka public, umekuwa na hofu yoyote?
Hapana, sina hofu. Nimeamua tu, vitu unajua vinabadilika, unaamua tu kubadilisha lifestyle. Basi, hakuna hofu yoyote.
Yeye pia vipi, hapendi kukuona wewe bado uko kwenye mitandao hivi kama ukiongelewa na maisha mengine?
Wala yeye hana shida, yani hana shida na vitu vyangu. Yani sio mtu, sijui nisemeje, lakini hana shida kabisa.
Hakuzuii kuigiza, hakuzuii kuonekana kwenye red carpets, kuongelewa na watu.
Hapana, kweli.
Kweli? Hivi karibuni umeandika andiko kweli ukimpiga marufuku Makabila asikuongelee kabisa. Ilikuwa ni shinikizo lake ama ni wewe mwenyewe, na kwa nini uliandika maelezo mengi vile?
Hapana, kunisindikiza kwa chochote, ila ni mimi mwenyewe, kwa sababu tu unajua kuna time natakiwa ifike, kuwe na mipaka.
Ndio. Ndio.
Unajua hata kama mtu haongei, sasa mume wangu akawa haongei au haniambii, lakini na yeye ni binadamu, mwisho wa siku lazima heshima iwepo. Yes.
Lakini hajawahi kujadili wala kuongea chochote toka mmefunga ndoa.
No, he is good.
Kwako kipi ambacho kinakukera zaidi mpaka ukaamua kuandika?
Sipendezwagi tu na vile vitu vinavyoendelea, havinipendezi. Yes.
Na unahisi kwamba wao hawana haki ya kuongelea kwa sababu wao wanaamini kwamba ulishakuwa sehemu yao? Kama Dulla anachokilalamikia, anasema kwamba bado ana wish, hajui ulimpa nini, amechanganyikiwa. Wengine wanasema ulimroga nini?
Mi kwanza sitaki hata kumwongelea huyo mtu, lakini sidhani kama mtu akishakuwa ameolewa una haki ya kumzungumzia. Inategemea, unaweza ukawa una haki, unamzungumziaje?
Ndio.
Huwezi ukasema still unampenda mtu ambaye ameolewa.
Ndio.
Unataka yule mume wake ajisikie vipi? Yaani kuna vitu huwezi kuongea kwa mtu ambaye tayari ni mke wa mtu.
Ndio.
Haijakaa sawa. Yeah.
Ulijaribu kumtafuta binafsi kabla kwenda mtandaoni au hata kuambia familia yake labda au mtu ambaye alihusika atakuwa mshenga wenu?
Ndio, mimi sitaki hata kuyaongelea hayo mambo.
Lakini ikitokea labda umeongelewa tena mitandaoni itakuwaje? Kuna hatua zozote utazifuata?
Itategemea sasa nimeongelewa vipi, ila nimeshasema kwamba 1 2 3. Kwa hiyo ikitokea basi sheria itafuata mkondo wake, sababu naamini kuna sheria.
Kwa sasa hivi? Okay, sawa.
Yeah. Na biashara tu ambazo yani ziko tu nyuma ya pazia.
Ndio. Oh, hujatamani zifahamike kwanza.
Sio biashara. Unajua kuna biashara ambayo natamani ifahamike, labda inategemea mitandao. Biashara zangu mimi hazitegemei mitandao.
Oh.
Zinajiendesha zenyewe, kwa hiyo ndio maana sijaona faida ya kuziweka hadharani.
Itakuwa ma apartment nini umejengewa?
Apartment sisi zinataka matangazo jamani, ningepost.
Ni biashara gani utamani kutuibia siri tujue?
Amna, hapana.
Kuna siku unajiona utatoka kabisa mitandaoni ili kuepusha kuongelewa.
Ndio maisha tuliyoyachagua. Labda ikifika huko mbele nikiona sasa basi inabidi nifanye maisha mengine, nikiona sihitaji tena haya maisha, labda ya sanaa au nini, labda ndo naweza nikafikiria uamuzi huu.
Na kwa sasa uko bado kwenye tamthilia nyingine yote ambayo unaigiza?
Na hapana, niko kwenye tamthilia moja tu, Jua Kali.
Okay, kuna wale watu ambao ukiandika kitu wana comment, oh, mimi nilikufahamu kupitia fulani na kupitia fulani. Ile inakukera?
Hainikeri, kila mtu, unajua kila mtu ana watu wake. Unaweza ukawa unaigiza, una mashabiki zako, afu ukawa na mtu na yeye anafanya kitu kingine ana mashabiki zake. Kwa hiyo mkiwa pamoja, wale mashabiki zake watakuja kwako, mashabiki zako wataenda kwake. Kwa hiyo it's normal yani.
Okay, kwa haikukeri kwa sababu mwingine anasema mimi mwenyewe nilikufahamu kupitia fulani, mimi nilikufahamu kupitia fulani.
Hainikeri, kila mtu ana mashabiki zake. Kwa kuna watu labda wanakuja wanakujua kwa sababu ya mtu fulani, ni kweli, kwa sababu yeye labda ni mashabiki zake, lakini kuna wale ambao wa kwako ambao umeanza nao na wanakujua yani kwa sababu wao ni mashabiki zako. Kwa hiyo ni kawaida.
Kwa wale mashabiki wa ZAYLISA unawaahidi nini labda kuja siku moja kuonekana kwenye tamthilia yako mwenyewe au movie yako au hata tamthilia nyingine tofauti na Jua Kali?
Waendelee tu kunisupport kwa kile ninachofanya.
Ndio.
Yes, vitu ni you never know, maisha bado yanaendelea.
Okay. La mwisho kabisa ni uko mke wa pili kama vinavyozungumzika ama wewe ndo mke mwenyewe namba moja?
Yes. Hapana, mimi mume wangu hana mke mwingine.
Oh.
Yes.
Lakini uko tayari hata mkiolewa wawili?
Sijajua, lakini si kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa tayari. Akitaka kuoa mke wa pili mimi aniache afu aoe mke wake mwingine.
Lakini dini zenu wote wawili zinaruhusu.
Ni dini, ni sunna, sio lazima. Kwa kuna sunna nyingi za kufuata, sio lazima sunna ya kuoa tu.
Okay.